Wengine huita kabumbu, wengine kandanda na majina mengine mengi. Yote hayo humaanisha mchezo wa soka, mchezo maarufu zaidi duniani unaofuatiliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kote. Inakadiriwa watu zaidi ya milioni 250 hucheza mchezo huu duniani kote, na maelfu wengine wakiwa ni watazamaji na wapenzi wa mchezo huu. Lakini unaweza kujiuliza, mchezo huu ulianzia wapi na lini au nani alianzisha? Basi leo nimekuandalia masuala machache kuhusu mchezo huu wa soka. Makala hii imeandaliwa kwa ushirikiano wa Deo Kayuni Ndauka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kiukweli hakuna historia kamili yenye kuhitimisha jibu la sehemu halisi mchezo huu ulianzia, lakini inakadiriwa kuwa mchezo huu wa soka ulianza zaidi ya miaka 3000 iliyopita huko Uchina, ambako ulikuwa ukiitwa Kuju. Watu walikuwa wanacheza mchezo huu huku manyoya na nywele zikisokotwa na kutengenezwa kuwa mpira. Hadi sasa China wanasema mchezo huu ulianzia kwao, lakini Uingereza wakaurasmisha na kuutengenezea sheria na kanuni. Na mara nyingi historia huandikwa na mshindi. Hii ndio sababu Waingereza wanajinasibu kuwa mchezo huu ulianzia kwao. Mwaka 2018 wakati wa Kombe la Dunia, wakati Waingereza walipofikia nusu fainali ya kombe hilo, walikuwa na kauli mbiu iliyosema "It's coming home", wakimaanisha kombe linarudi nyumbani. Yaani wao wanaamini kuwa kandanda ilizaliwa Uingereza. Utawabishia vipi wakati vitabu vyao vinasema hivyo? Ukweli ni kwamba Waingereza walianzisha ligi ya kwanza duniani na chama cha kwanza cha soka duniani kilianzishwa mwaka 1863 huko huko kwao. Lakini pia bado wanazidi kutukumbusha kuwa walianzisha timu ya kwanza kabisa duniani inayoitwa Sheffield FC ambayo hadi leo ipo pale kwa Malkia, na timu hii ilizaliwa mwaka 1857. Shirika la Kandanda Duniani FIFA wanaitambua tarehe 19 Disemba mwaka 1863 kama siku ya kwanza kwa mechi ya soka kuchezwa duniani. Mechi hii ilichezwa katika jiji la London pale England kati ya Richmond FC na Barnes FC, huku matokeo ya mechi hiyo yakiwa ni suluhu. Hivyo si makosa kusema mpira wa miguu ulizaliwa England, kwani hata mechi ya kwanza ya kimataifa ilipigwa kati ya Uingereza na Scotland huko Scotland Magharibi. Mchezo huu umepitia mabadiliko mengi hadi kufikia sasa. Bila ya hayo mabadiliko, sidhani kama ungekuwa unapendwa kiasi hiki. Ushawahi kufikiria kuwa kandanda iliwahi kuchezwa huku wachezaji wakiwa wamevaa gumboot, yani mabuti? Basi ndivyo ilivyokuwa kipindi hiko, na viatu vikaja kuruhusiwa mwaka 1891, huku sheria na kanuni ya mwamuzi ikianzishwa mwaka 1881. Baada ya hapo mchezo wa kandanda ukatapakaa duniani kote hadi kuja Afrika na mpaka kufika Tanzania, na mechi ya kwanza rasmi kuchezwa nje ya Uingereza ilifanyika nchini Argentina, ikihusisha wafanyakazi raia wa Uingereza walioishi nchini humo. Mapinduzi ya viwanda na ukuaji wa uchumi ulipelekea mchezo huu kukua zaidi, kwani mikusanyiko ya watu na nia kutaka kujiburudisha iliongezeka zaidi. Waingereza waliokuwa wanasafiri sehemu mbalimbali za dunia walifanya mchezo huu usambae zaidi. Kwa hapa Afrika, soka lililetwa na wakoloni wa Kiingereza mwishoni mwa miaka 1890. Kwa miaka mingi sana soka ilikuwa ni burudani na sio ajira kama sasa. Na mwaka 1888, baada ya kuona kuwa watazamaji wanaongezeka na kulipa tiketi, ndipo wazo la kuanza kulipa wachezaji likatokea na likaanza kuangaliwa kwa jicho la pili. Hayo yote yakapelekea kuundwa kwa shirikisho la soka duniani FIFA lenye dhumuni la kusimamia mchezo huu hadi sasa. Hivyo soka limepitia mabadiliko mengi hadi kufikia sasa, kuanzia kwenye kanuni, taratibu na hata sheria, na kukua kwa teknolojia kulipelekea mchezo huu kukua kwa kasi zaidi duniani. Leo mtu ambaye yuko Kasulu Kigoma anaweza kuangalia moja kwa moja mechi inayofanyika London, jambo ambalo halikuwahi kutokea kabla ya mwaka 1937, kwani mechi ya kwanza kuonyeshwa kwenye televisheni ilikuwa ni kati ya timu ya Arsenal iliyocheza na wachezaji wa reserve wa timu hiyo. Na mwaka 1946 BBC waliweza kurusha mechi ya kwanza mubashara ambayo ilikuwa ni kati ya Barnet waliokuwa uwanja wa nyumbani Underhill dhidi ya Wealdstone, mchezo ambao Ulionyeshwa kwa dakika 20 za kipindi cha kwanza na dakika 35 za kipindi cha pili, na baada ya hapo kukawa na giza sana, mechi haikuwezekana kuonyeshwa tena. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Tuambie ni stori gani unahitaji kuisikia hapa Bongo Fasta, lakini pia unaweza kunifollow kupitia mtandao wangu wa Instagram kama Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.